Ah, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara.
Wagara ndugu yangu Mwakilembe, wagara.
Kuna amani huko?
Huku tulipo sisi Mwakilembe ni amani amani tu kama mbinguni, lakini huko waliko wenzetu huko Mashariki ya Kati ndio inasemekana kana kwamba huko amani kidogo imekuwa ni ya kutafuta na manati, sababu tu wale ndugu zetu wameamua wao kwa wao kuto kukubaliana, wameamua kuto kuheshimiana, basi wameona vyema tu wakavunjiana heshima kwa kuuana.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe, amani huku tuliko sisi ni amani amani kama mbinguni, lakini upande huo wa wenzetu huko amani hiyo imeonekana kwamba inatafutwa kwa manati. Vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Kwa sababu taarifa zimekuwa ni nyingi sana ambazo sasa tunataka kujua, maana zingine sasa inaonekana kaa zinatiwa chumvi hivi.
Ndio.
Ah. Mm.
Ni taarifa, ni kauli ambazo amezungumza Joe Biden, rais wa Marekani, na hatutegemei sana Joe Biden kumwamini pia kwenye taarifa zake hizo.
Mhm. Yeah.
Amesema ya kwamba taarifa nyingi zinazoripotiwa za vifo kutoka Gaza, taarifa nyingi za vifo kutoka Gaza ambazo zinaripotiwa na Hamas nyingi sio za kweli.
Mm.
Unajua Hamas sio kundi ambalo linaaminika.
Mhm.
Kwa hiyo hata kama wanaongea ukweli hawawezi kuaminika.
Eh.
Kwa kama wanaongea uongo pia hawawezi kuaminika.
Mm.
So vyombo vya habari duniani vyote vikubwa vimeonywa kwamba viwe makini na taarifa ambazo vimekuwa vikitoa. Kwa mfano nani, Al Jazeera wameambiwa kabisa wapunguze kuripoti, maana wale wapo kule kule, Al Jazeera wako kule kule. Maana kutoka pale Gaza mpaka Katari ni karibu sana. Kwa coverage ni kubwa sana.
Mm.
Na Al Jazeera ndio wanacover sana, Al Jazeera wanacover sana.
Mhm.
Kwa Al Jazeera wameonywa kwamba wawe makini wapunguze kuripoti matukio mengine ambayo pengine ni ya uongo.
Mm.
Utakumbuka Al Jazeera pia miaka ya nyuma imeweza kushutumiwa na Marekani vivyo vivyo, na baadaye wakawa wapole, ila sasa wameonywa. Sasa safari hii sijui itakuwaje kwa Al Jazeera, wameonywa kwamba huenda wasijakawa nao wakapewa kesi ama shutuma ya kwamba wanafadhili ugaidi, kama shutuma ambayo walipewa mwaka 2018 kwamba Al Jazeera wanafadhili ugaidi hapo Mashariki ya Kati. Sababu wanacover sana Al Jazeera on the ground. Na pia vile vile Mwakilembe, usisahau tu ya kwamba bado Hamas wenyewe pia wana wasiwasi kwa wana mapicha mengi ambayo yanatumwa, video si watoto si hivi na hivi na hivi nyingi sana.
Mm.
Katika hizo basi kuna nyingine ni za kutengeneza.
Mm.
Lengo kubwa la kutengeneza picha hizo na video hizo basi ni kutafuta huruma kutoka kwa ulimwengu, muionee huruma ili muandamane zaidi, mpige ukunga zaidi, pengine kumfanya Israel apunguze jazba ama apunguze mashambulizi yake kwa upande wa Gaza. Ndio lengo kubwa ni hilo.
Eh.
Mwakilembe, utakumbuka mwanzoni kabisa mwa vita vya Urusi na Ukraine, utakumbuka pia tulisikia mambo mengi sana ya hovyo, hata kule Bucha kule ndio waliacha majanga Urusi, maana vikosi vya Urusi pia haviwezi kuondoka vikawacha salama raia.
Mhm.
Vilifanya unyama usio wa kawaida pale Bucha. Ua sana, ua sana, kila aliyesimama alipigwa risasi kwa kipindi kile.
Mm.
Lakini pia tukaona taarifa ile ikawa kubwa zaidi, Urusi ameua watu 400, ameua watu 400, wameacha watu makaburi tu na nini. Tukaona mpaka picha, kumbe picha zingine za watu wamefunikwa kwenye mifuko ile ya maiti, wengine wanajikuna kuna. Sasa tangu lini maiti ikajikuna? Ndugu yangu Isaya Mwakilembe, tangu lini maiti ikajikuna?
Mm. Mhm.
Maiti zingine zinajisogea sogea hivi zikae vizuri. Tangu lini maiti ikasogea ikajiposition ili ipigwe picha vizuri? Ni taarifa ambazo pia zilikuwa za uongo, na tukaona Joe Biden alikuwa Poland akamwita Vladimir Putin the Butcher.
Mm. Mm.
Kwamba the Butcher, kwamba ni kiongozi ambaye ni muuaji mkubwa ambaye hapaswi kuwa madarakani. Taarifa zingine kutoka White House nchini Marekani zikasema kwamba hapana, ule ni msimamo tu, ni msimamo wa Joe Biden na sio msimamo wa Marekani.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, fake news huwa ni nyingi, sio kila taarifa utakao iamini na uikubali. Vita vikiwa vinaanza, taarifa za uongo zinakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo pia adui pia na sambaza ya kwake, ili basi dunia ipate kumuonea huruma, kutafuta justification. Lakini tulijua labda ya kwamba huenda Israel akapunguza Akapunguza kwamba hata mambo mengi yale ya hospitali watu 500 wamekufa, watu 500 wamekufa. Taarifa zipo zimetoa mashaka na watu wengi kwamba je, ni kweli 500 wamekufa? Ni kweli watu 500 kweli?
Mhm.
Na pia vile vile ile shambulio lilikuwa limetoka ndani ya Gaza huko huko, yaani haijatoka ilitoka ndani ya Gaza, wameua watu wao wenyewe kwa wao wenyewe, kutengeneza matukio ili mradi kupata huruma ya dunia.
Mm.
Ndugu yangu Isa Mbesu ni Makelele.
Mhm.
Kwa hiyo usiamini sana hayo mambo, na ndio maana tumeona baadhi ya viongozi wa Hamas wameenda huko Urusi, wengine viongozi wa Hamas nadhani na viongozi wa Iran wameenda Urusi. Sijajua wameenda kufanya nini, sijajua wameenda kutafuta uungwaji mkono kwamba Urusi wasapoti, yaani sijajua wameenda kufanya nini, au pengine Hamas pia waliwasapoti Urusi. Pia huwezi kujua Mwakilembe, kwa taarifa ziliibuka mwanzoni kwamba Wataliban pia walienda kumsapoti Urusi kidogo.
Mm.
Katika uwanja wa vita kuna watu walisikika wanaongea Kitaliban, kuna watu pia walisikia wanaongea si lugha gani huko katika uwanja wa vita.
Mhm.
Lakini je, ni kweli kabisa kwamba labda kwa sababu tu Iran amekuwa akimsaidia Urusi kupitia Taliban ama amekuwa akimsaidia Urusi kupitia katika mgogoro? Sasa tujui ni kwamba je, Iran pia ameenda kuomba msaada kule?
Mm.
Sasa ni msaada gani Urusi anaweza akapewa akatoa Urusi kwa upande wa Irani ama kwa upande wa Hamas? Urusi ametupiwa mikono, ametupiwa shutuma, ametupiwa lawama kubwa na vitisho vikali kwamba asubiri aone, kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Mm.
Kwa sababu tuko kwenye uwanja wa vita bado na mambo bado ni magumu, na bado sasa hivi dunia nzima inawaza kuua tu, yaani watu wamejipanga, yaani sasa hivi ndio vita, yaani na vifaru, madege ya yaani sasa hivi vitu ndio vinafanya kazi. Yaani dunia ni mchaka mchaka, watu wanawaza bado, wanawaza Mwakilembe kuuana. Kwa taarifa chache ni hizo, na pia wamemuonya Urusi.
Na kama okay, kabla ya kuonywa kwa Urusi, na kama ulivyosema kuwa taarifa ni nyingi, mara nimeona pia, unajua hata kwenye mitandao ya kijamii taarifa zinakuwa ni nyingi. Nikaona hizi meli zimebeba vifaa vya kijeshi na nini, lakini pale wameandika kuwa Urusi sasa amepeleka nini, amepeleka silaha kuwasaidia Hamas. Lakini ukiangalia kwa undani unasema, mbona hizi meli za Kimarekani hizi? Mbona haya magari yanatoka kwenye hii meli ni ya Kimarekani haya? Sasa mtu mwingine bila kuelewa, unajua oho, tayari Urusi ameshaenda kumsaidia Hamas. Kwa hiyo kama unavyosema kweli, taarifa ni nyingi ambazo naona zinatiwa chumvi na kupitia hii mitandao ya kijamii, yani ndio usiseme sasa.
Taarifa ni nyingi mno Mwakilembe, na nyingi hizo za uongo.
Mhm.
Na nyingi hizo adui ndio wanasambaza sana hizo taarifa.
Eh,
Wanapenda sana kupata huruma wakati wao ndio wameanzisha.
ndio.
Usianzishe jambo kama huwezi kulimaliza.
Aha.
Anzisha jambo kama una uwezo wa kulimaliza, ili kuepuka fake news.
Ah.
Mwanzoni kabisa tukawambia Hamas wametoa na miamvuli, eti wametoa na miamvuli kule nchini Israel, wametoa na miamvuli.
Mm. Mm.
Juzi hapo tumeambiwa eti mateka 50 wameuawa.
Mhm.
Eti Israel katika mashambulizi yake ameua mateka 50. Sasa nani anaweza akathibitisha haya?
Eh.
Nani ipo Gaza anaweza akathibitisha haya? Sababu coverage kubwa ya Gaza ni haya, ni hao wengine hao Al Jazeera ndio wanacover sana pale Gaza.
Mm. Mhm.
Ndio maana wameonywa kwamba wawe makini sana.
Mm.
Wawe makini sana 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 sana. Kwa hiyo Mwakilembe ambaye yupo pale Gaza, nani anaweza akathibitisha haya?
Mhm.
Wengi wao wachukua taarifa za Hamas ndio kuzifanya kwa taarifa za kweli.
Yeah.
Sasa unachukua taarifa za Hamas afu uzifanye kwa taarifa za kweli.
Mhm.
Ndio maana hizo wamelalamika na wametoa maonyo kwa baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa kwamba wawe makini kuchukua taarifa huku kwenda kule, sababu taarifa nyingi zinazoripotiwa zimeweka chumvi nyingi sana na pengine kusababisha vita, hali ya vita kuwa ngumu zaidi, au kusababisha hali ya mazungumzo kuwa ngumu zaidi, au kusababisha Israeli akatembeza kichapo zaidi, kichapo zaidi.
Aha. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kosa kubwa Mwakilembe kuchukua mateka wa Israeli ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo wengi hawakufahamu, na Waisraeli hawajali kuhusu mateka.
Mhm. Yeah. Eh.
Maana kama ni kipigo Mwakilembe, bado kipigo kinatembea mpaka sasa hivi, tangu tarehe 7 mpaka leo, na vifo vinaongezeka upande wa vifo vinaongezeka upande wa Wapalestina, vifo haviongezeki upande wa Gaza, upande wa Israeli.
Mhm. Eh. Mhm. Eh.
Walishambulia juzi hapa, naona hamna, ni watu tu wanne walikuwa wamepata majeraha machache.
Eh.
Juzi wanashambulia, wanatuma haya maroketi yao huko Israeli.
Mhm.
Lakini tumejua miaka na mikaka wamekuwa wakifanya hivyo.
Ndio.
Na umejua kabisa hizo wana mfumo wa ulinzi bora kabisa duniani, bora kabisa duniani, bora kabisa, mfumo wa Iron Dome.
Mhm. Ndio.
Tunafahamu hata Iran ni taifa kubwa yenye nguvu kabisa duniani, lakini Irani sijajua wao wajipanga vipi.
Eh. Mhm.
Na Irani hawafahamu tu kwamba wao ndio wanaotafutwa na sio vinginevyo.
Eh.
Hezbollah na wale Hezbollah na Hamas hao Israel pekee wanatosha kabisa kupambana na wale pale.
Mm.
Lakini Irani akijichanganya vibaya,
Eh.
pale ndio watammalizia pale.
Mhm.
Watammalizia pale. Ndio tunafahamu kwamba Marekani naye itapata hasara, lakini kumbuka vita vipiganiwi Marekani. Unajua lazima ufahamu Mwakilembe.
Ndio.
Marekani yupo mlangoni kwako wewe.
Eh.
Unapoanza vita yeye pale Marekani kuna vikambi tu viko vikambi vina watu 2000, vina watu 3000, vina watu vikambi vidogo vidogo tu. Ambapo wewe kumbuka wako mlangoni kwako. Kumbuka zile meli vita, yani shehena kubwa, shehena ya silaha nzito za Marekani ziko Mashariki ya Kati. Nzito nzito.
Mm.
Nzito ziko pale. Kwa lazima uwe makini sana na mtu wa namna hiyo ambaye vita hapiganii wapi? Hapiganii kwake, anapigania kwako. Kwa hata kama wewe ni bora kiasi gani, uko vizuri kiasi gani, madhara makubwa yatakuwa kwako wewe na sio yule unayopigana naye. Kwa Marekani Mwakilembe wana amani tu kama mbinguni. Hakuna vita nchini. Au umesikia kuna vita nchini Marekani?
Hakuna.
Au umesikia kuna vita nchini Marekani wewe?
Wala.
Tangu umekuwa umesikia kuna vita nchini Marekani?
Sijawahi.
Maana tangu tumekuwa tujawahi kusikia vita nchini Marekani.
Mm.
Wanapigania huko ulimwenguni huko.
Mhm.
Shehena nzito iko wapi? Mashariki ya Kati.
Mhm.
Kwa kama Marekani ni mgao Mwakilembe, vita haviko Marekani, vita viko Mashariki ya Kati. Ndio ujiulize sasa, atakayeumia zaidi ni nani?
Mhm. Mm.
Hata ukisema oh tutashambulia, tutashambulia, wewe shambulia tu.
Mhm.
Shambulia tu, lakini wakianza kushambulia wewe hawaangalii tena. Na hamna atakayewazuia tena, hawaangalii, huwa ni miezi 4, miezi 6, miezi 9, habari imeisha. Kwa sababu kumbuka pia Iran afahamu kwamba kambi zake zote za kijeshi, kambi zake zote za kijeshi zipo mikononi mwa Marekani.
Mm.
Wanaziangalia, wanazifahamu, wanajua na hawatapiga raia, hawatapiga raia.
Mhm. Mhm.
Wanajua kwa kupiga, wanajua kwa kupiga.
Mhm.
Kwa hiyo Iran ndio anayetafutwa, kwa yawe makini sana sana sana.
Mhm.
Tunafahamu na uwezo mkubwa wa kijeshi.
Mm. Mm.
Tunafahamu ni nchi ya 17 kwa ubora duniani. Tunafahamu wana nuclear pia. Wana makombora pia masafa marefu, masafa ya wastani.
Mhm.
Tunafahamu wako vizuri sana na drones za kutosha. Hizo drones utazipigia wapi?
Mhm.
Hizo drones utazipigia wapi?
Mm.
Utapiga kwenye kambi za Marekani au?
Hapo sasa.
Utazipiga wapi hizo drones ndugu yangu Mwakilembe? Kwa hiyo lazima wewe unaangalia huyu adui yangu, huyu nipo kwenye position gani?
Mm. Mhm.
Una nguvu ndio, umejiandaa ndio, wewe ni hatari ndio, lakini upo kwenye position gani?
Mhm.
Upo kwenye position gani? Yaani nani atakayeingia hasara zaidi? Hapo wenzako na midege sio ya kawaida. Sina hakika sana kama ile na ndege na ndege hatari.
Eh.
Anazo, lakini hizo ndege zitakuwa zinaruka kwenye anga lipi?
Mhm.
Hizo ndege hatari ambazo unazo zinaruka kwenye anga lipi? Ndio shida inaanzia hapo.
Mm.
Unashambulia kwa sababu wale pale Irani wala hamna jeshi ambayo itakayoingia Irani.
Mhm.
Hakuna. Yatapigwa angani kwa angani, angani kwa angani, angani kwa angani. Kwa Mwakilembe ni hatari sana. Labda Urusi aje amsaidie baadaye.
Mm.
Lakini wewe makini sana sana. Israel hawezi kuacha kushambulia eti kwa sababu ya Irani. Sababu Israel hamuogopi Irani hata siku moja.
Mm. Mm.
Hawezi kuacha kushambulia kwa sababu kuna kairani kanatia biti pembeni. Hicho mtoto hawezi, wala hata hawamwazi.
Aha.
Hawamwangalii hata kidogo hawamwazi.
Ah.
Ndio maana wanaambia kupiga, kupiga. Yeye anaonya wao, Israel punguza mashambulizi, lakini amewahi kuacha kupunguza mashambulizi.
Hapo sasa.
Tangu Israel ameweza kushambulia Gaza ameacha.
Hapana.
Hawamsikilizi Irani.
Mm.
Kwa Irani ndio target anayetafutwa. Irani yuko bora na ni mzuri sana.
Mhm.
Amejipanga muda mrefu sana. Lakini kujipanga kwake basi kunaweza ndani ya miezi 6 miezi 9 Irani naona leo ikaribika sana. Kwa hiyo makini sana Mwakilembe. Wawe makini sana.
Mm.
Wanaopigana nao pia waogopi kuua.
Mhm.
Waogopi kuua na waogopi vitisho. Vyote vya waogopi. Kwa sababu pia Marekani sio mwepesi wala hawaogopi kitu chochote kile.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, mimi nikusalimu sana katika ukuu wa Mwafrika.
Haya, nashukuru bwana.
Haya.